Huduma za afya zinapoletwa kwenu, jitahidini sana kuzipa thamani. Leo hapa ndani pana private, pana vyumba viko private hapa. Akina mama akija, wewe baba unayetaka mkeo akae private, anakaa private pale. Kitanda kile kinachangiwa kwa pesa ndogo sana, kwa sababu kumaintain hospitali hizi ni gharama. Lakini bado atatokea mtu hapa anataka kwenda private na masharti anayajua, anaanza kulalamika, mimi nataka kwenda private, wananichaji hela. Jamani, niwaoneshe hospitali binafsi ambazo mama mmoja kujifungua kwa operation analipa milioni 6. Niwaoneshe hizo hospitali, unalipa milioni 6 kwa operation ambayo hospitali ya serikali haulipi kitu chochote. Tena kwa siri, daktari inawezekana ni yule yule aliyefanya operation hapa, huyo huyo ameombwa kwenda kwenye hospitali ya private milioni 6. Kwa hiyo msije mkadhani daktari hapa tunapokuwa na hospitali hii muda huu, wazazi tuanze kuwa na mazoezi ya kuhakikisha angalau watoto wetu kwenye jamii zetu wanakuwa ni wataalamu wa masuala haya ya afya. Na wewe unazaa unakuwa sehemu ya watoto wa hapa. Anaweza siajiriwe hapa kwa sababu madaktari walioko hapa wametoka Kigoma, wametoka Iringa, wametoka Njombe, wametoka Burundi, si wametoka wapi. Sasa inatakiwa na wewe mwanao awe sehemu ya mchango wa kwenda kuhudumia walikotoka hawa. Keleza kabisa, daktari aliniambia pungua kwa sababu mambo ya nyama nyama hapana, dagaa na unakula kwa sababu umechacha. Hela zisikutume kufanya vitu ambavyo ni viovu. Hela isikufanye kuwa mtumwa. Hela kuna wakati inakufanya uwe mjinga. Simuona leo wale wenzetu kule wameishi na mahela, lakini sasa hivi wanasema wanataka wahame sayari ya dunia wakakae mbinguni huko juu. Na juzi wametuma vitu huko huko juu, sio? Wametuma huko, wasema wanakwenda kuangalia kama kunafaa kukaa. Si mnaziona hela zilivyo? Eh? Mnaziona hela zilivyo? Lakini haimtumi kwenda kujenga kaburi chini ardhini ila kaishi huko kaburini. Yeye anataka juu. Kwa hela ukiwa nayo, kwanza isiwe silaha ya kuona kwamba umefika sana, ni za kawaida. Zisikutulize saikolojia yako iwe safi. Sio unapata unaanza kuweuka tu yani ghafla. Hapana. Kila kitu ni kizuri, inategemea na namna unavyokitafsiri.